Ifahamu historia ya teknolojia ya usafiri wa ndege. Mimi ni Abdara Magana, ungana nami mwanzo mpaka mwisho upate kufahamu kuhusiana na teknolojia hii ya usafiri wa ndege, jinsi ulivyoanza, historia yake na chimbuko lake. Mnamo mwaka 1700 binadamu alifikiria kuwa anaweza kutengeneza mashine ambayo inaweza kuruka na akawa anaiongoza au kuiendesha. Hii ilitokana na wivu alioupata baada ya kuona ndege aina ya njiwa wakiruka. Ilipofika mwaka 1784, binadamu alitengeneza pulizo kubwa ambalo lilitambulika kama Ballon Hot Chair, ambalo ndio lilikuwa chombo cha kwanza cha anga ambacho kiliweza kuongozwa na binadamu katika historia ya mambo ya anga. Na kwa mara ya kwanza pulizo hilo liliruka Amerika. Licha ya kufanikiwa kutengeneza puto hilo, lakini hawakuridhika kwa sababu puto hilo lilikuwa ni gumu sana kuliongoza, kwa sababu lilikuwa likienda kule upepo ulipokuwa ukielekea. Lakini mnamo tarehe 17 mwezi wa 12 mwaka 1903 huko North Carolina nchini Marekani, Bwana Wilbur Wright pamoja na ndugu yake Orvile Wright waliingia katika historia ya mambo ya anga baada ya kutengeneza ndege ya kwanza ambayo ilikuwa ikitumia injini. Na ndege hiyo iliruka kwa mara ya kwanza umbali wa mita 36 ndani ya sekunde 12 tu. Na mwaka 1909 kwa mara ya kwanza Bwana Louis Bleriot alikuwa mtu maarufu zaidi duniani baada ya kuruka na ndege aliyoitengeneza mwenyewe umbali wa kilomita 40 ndani ya dakika 36. Na pia alifanikiwa kuanzisha kiwanda cha kutengeneza ndege. Mwaka 1919 ndipo biashara ya usafiri wa anga ilianza rasmi baada ya kuwepo kwa makampuni yenye uwezo mzuri wa kusafiri umbali mrefu zaidi. Baadhi ya makampuni hayo ni pamoja na KLM kutoka Holland, ambayo kampuni hii ni mpaka sasa inafanya vizuri zaidi katika usafiri wa anga. Kampuni nyingine ni Avianca kutoka Spain ambayo ilianzisha ruti kwenda Colombia. Kampuni nyingine ni Farman Company, Air France Company pamoja na Air Transport. Mwaka 1952 teknolojia ya ndege iliongezeka zaidi baada ya kugundua injini za jet au jet engine ambazo ni bora, zenye nguvu zaidi na zenye kufanya kazi kwa muda mrefu zaidi. Mpaka sasa usafiri wa anga umekuwa wa ufanisi na wa haraka zaidi. Makampuni mengi yamewekeza katika usafiri huu wa anga kwa sababu wanapata faida kubwa sana. Bila shaka utakuwa umefahamu machache kuhusiana na historia hii fupi ya ndege au historia fupi ya usafiri wa ndege. Kama utakuwa na chochote, basi usisahau kucomment hapa chini ya video hii na usisahau kusubscribe pamoja na kushare.